Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa mustafana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين، kama ada, kabla ya kuanza darasa zetu huwa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali ambazo ametuneemesha nazo. Miongoni mwa neema hizi ni kutukutanisha pamoja katika msikiti wetu huu Shamsul Huda kwa lengo la kukumbushana yale yanayojulikaniwa kuwa ni mema na kukatazana yanayojulikana kuwa ni maovu. Na jana, maashira almuslimin, katika darasa yetu ya Hadiqatul Maut tulieleza watu ambao hawaozi ndani ya makaburi. Kwa nini watu hawa hawaozi? Kwa sababu ya mambo fulani waliojipamba nayo. Ikiwa ni mitumi hawaozi kwa sababu ya daraja yao ya utumi. Ikiwa ni shuhada hawaozi kwa sababu ya kuipigania kwao na kuitetea dini. Na kila mmoja tukajaribu kwa kadri tulivyoweza, na japokuwa ni kwa ufupi, kutoa baadhi ya dalili za kuonyesha kuwa watu hawa hawaozi. Kina yule kijana katika Ashabul Ukhdud, tukamzungumza mwenye kuadhini, na tukaeleza baadhi ya matukio yaliyotokea baada ya mtume kufariki, na matukio yale yamethibitisha kuwa watu hawa hawaozi. Maashara almuslimina, darasa yetu ya leo tutatoka kidogo katika upande wa mauti, tutaingia mwisho wa zama kutakuwa namna gani. Lengo la kuzungumza masala ya mwisho wa zama, twataka tuunganishe maudhui yetu na kufufuliwa kwa mwanadamu, kwa sababu tumemzungumza mwanadamu kuanzia ni mgonjwa au mwanadamu kabla hajafa kutamani kufa, mpaka mwanadamu kufa na yale yote yanayomzunguka, mpaka mwanadamu kutiwa ndani ya kaburi, kuulizwa, mwanadamu kuadhibiwa ikiwa ni muovu, mwanadamu kustareheshwa ikiwa ni mwema. Haya yote tumeyafafanua, walillahi alhamdu wal minna. Kilichobakia kwa mwanadamu ni kufufuliwa. Kisha tuingie baada ya kufufuliwa mwanadamu, masala kadhia itakuwa namna gani? Kwa ajili hii tutamzungumza Dajjal, japokuwa ni kwa ufupi. Baada ya kumzungumza Dajjal, tutamzungumza Nabii Isa ambaye ndiye sababu ya kuondoka Dajjal, japokuwa ni kwa ufupi. Baada ya kumzungumza Nabii Isa, tutawazungumza Yaajuj na Maajuji kwa ufupi sana, ingawaje haya ni maudhui Mwenyezi Mungu akipenda tutakuja kuyazungumza kwa urefu. Tutakapofikia kwa hawa itakuwa ile silsila tuliyoikusudia kuiunganisha itakuwa imefika. Mtume sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam ameeleza dalili za kiyama, na lengo la Mtume kueleza dalili za kiyama ni watu wajiandae. Kiyama hakijulikani, lakini watu wakizijua dalili za kiyama, wakiona hujua kwamba kupitia kwa dalili hizi kiyama kimefika au chazidi kukaribia. Na alama za kiyama, ndugu zangu, ziko sampuli mbili. Kuna alama ndogo ndogo na kuna alama kubwa kubwa. Alama ndogo ndogo ambazo Mtume alayhi salam alizitaja ni nyingi sana. Kwa mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema kiyama hakitosimama mpaka watu watakunywa pombe kwa wingi na wataliita jina ambalo kwamba si jina lake. Ni zama zetu, lina majina mengi. Mtume kusema kiyama hakitosimama mpaka watu washindane, wafakhiriane ndani ya misikiti, kila mmoja ajifakhiri kujiona yeye ni bora zaidi. Wengine wasema kiyama hakisimami mpaka watu wajifakhiri kwa kujenga misikiti. Zote ni akwali ziko. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojiliwa na Jibril kwa sura ya binadamu, kama hadithi iliyopokewa na Sayyidina Umar, akaja mpaka mbele ya Mtume akamuuliza mal Islam, Mtume akamjibu. Akamuuliza mal iman, Mtume akamjibu. Akamuuliza mal ihsan, Mtume akamjibu. Jibril akamwambia Mtume, fa akhbirni ani saa, nieleze kiyama nini, lini kiyama ni lini? Mtume akamwambia mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, mimi ninayeulizwa sikijui kiyama kuliko wewe unayeuliza. Manake wewe unayeuliza wajua zaidi kuliko mimi. Jibril akamwambia Mtume, fa akhbirni an ashratiha, nieleze alama za kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtajia baadhi ya alama za kiyama ambazo pia zahesabiwa ni katika zile alama ambazo ni ndogo ndogo. Miongoni mwa alama ambazo alimwambia antara alhufata antalida alamatu rabbataha, kwanza ni kijakazi kumzaa bosi wake, kumzaa bwanake. Na ni mambo yalitokea katika hizi dola, mkisoma historia katika hizi dola za kina Ibn al-Abbasi, kina dola za Al-Khilafatu al-Uthmaniya, kina dola za kina Bani Buwaihi, utaona mambo haya yalifanyika. Jambo la pili, Mtume akamwambia Jibril, wa antara al-hufata ru'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan, miongoni mwa alama za kiyama ni utakapowaona watunga mbuzi, watu ambao hutembea bila viatu. Utakapowaona wana pesa nyingi, wajenga majumba ya magorofa, ujue ni katika alama za kiyama. Na haya ni mambo twaishi nayo hivi sasa. Wale watu ambao zamani tuliwaona ni watunga mbuzi, ni watu hawajui kuvaa suruali natumia lugha hii. Wale watu ambao twajua ni watu wa kuguragura na mifugo yao, Leo Mwenyezi Mungu ndio amewapa uchumi, ndio wanaojenga hao majumba yatatawaluna fil bunyan, ndio wanaojenga majumba makubwa makubwa. Kwa hivyo alama ndogo ndogo ni nyingi sana ambazo Mtume alayhi salam alizitaja. Masala ya kuwa wanawake watakuwa wengi, wanaume watakuwa kidogo, mpaka Mtume akasema mwanamume mmoja atakuwa ana wanawake 50. Yani nyumbani kwake mke aliye naye ni mmoja, lakini huko nje ana vimada vimada 50, na vimada wote 50 wamwangalia yeye, na nyinginezo. Kisha kuna alama kubwa kubwa. Alama kubwa kubwa ni mfano wa Dajjal, ni mfano wa Adaba, yule mnyama atakayekuja akawa yuwazungumza na watu. Miongoni mwa alama kubwa kubwa alizozieleza Mtume ni kushuka Sayyiduna Isa ibn Maryam. Miongoni mwa alama kubwa kubwa alizozizungumza Mtume ni kuja Al-Mahdi. Miongoni mwa alama kubwa kubwa alizozizungumza Bwana Mtume Muhammad ni kufunguliwa kina Yaajuj na Maajuj na alama nyinginezo. Miongoni mwa alama kubwa kubwa alizozitaja Mtume Muhammad ni jua kutokea magharibi kwenda upande wa mashariki. Watu huona kwamba siku jua likitokea magharibi kwenda mashariki ndiyo siku kiyama kitasimama. La, ni siku ambayo jua litatokea magharibi liende mashariki, kisha baada ya hapo nidhamu ya maisha itakuwa vile vile na watu wataishi, watafanya biashara. Miongoni mwa alama kubwa kubwa alizozizungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni zile thalathu kusuf, kushikwa jua mara tatu, ambako kwamba ni kukubwa sana. Ala kulli hal, hizi ni alama kubwa kubwa ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alituambia kutokea alama hizi ni dalili ya kwamba kiyama kiko karibu zaidi, sio kwamba kimetokea, kiko karibu zaidi. Sasa durusi zetu na mawaidha yetu ya siku zote kuanzia Ramadhani mosi tumemzungumza mwanadamu mpaka mahali tulipofika. Mwanadamu yuko ndani ya kaburi. Ndani ya kaburi mwanadamu angoja kufufuliwa. Je, mwanadamu huyu kufufuliwa kwa walioko ardhini wakati ule kutakuwa kwapitika nini mpaka mwanadamu yule itokee ile an-nafkhatul ula afufuke aende katika hisabu? Miongoni mwa atakayotokea kipindi hiki ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikieleza ni kutokea Masih ad-Dajjal. Ni nani ndugu zangu Waislamu Al-Masih ad-Dajjal? Al-Masih ad-Dajjal ni mtu atakayezaliwa na baba na mama waliooana miaka 30 hawajapata mtoto. Baada ya miaka 30 watazaa mtoto ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtahadharisha. Mtoto huyu Mtume alaihi salam asema atakuwa ni awar, atakuwa ni chongo, manake yuaona na jicho moja, jicho moja halioni. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema atakuwa ni mtoto ambaye madhara yake ni mengi kuliko manufaa yake. Kijana huyu Mtume alayhi salatu wassalam asema tanamu ainahu, Macho yake hulala, yani ikifika usiku hufunga macho kabisa, mkamuona amelala. Wala yanamu qalbuhu, lakini moyo wake haulali. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumweleza akasema ni tuwalun, ni kijana mrefu. Mbali na urefu, dharbu lahmi, maana yake mwili wake si mzito, ni hafifu, kijana mwembamba mwembamba. Katika kumweleza alama zake Mtume asema kaanna anfahu minqarun, kama kwamba hii pua yake namna ilivyo ndefu, kama kwamba ni mdomo wa ndege. Kwa mfano kama ni kurabu, kama ni kipanga, namna unavyoona mdomo wake ni mrefu, ndivyo na yeye pua yake itakavyokuwa ndefu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamueleza mamake sifa zake. Mtume akasema mamake ni mwanamke kutoka sehemu za Firdakh, na miongoni mwa alama za watu kumjua mamake, Mtume asema mamake ni tawilatu thadiyain, maziwa yake ni marefu, matiti yake ni marefu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja ameketi na masahaba, akaanza kuwaeleza masahaba. Mtume akamwambia masahaba, kuanzia Mwenyezi Mungu aiumbe ardhi, hakuja tokeapo fitna kubwa zaidi itakayowatikisa watu, Mtume asema kama fitna ya Dajjal. Na hakuna mtume yoyote, Bwana Mtume asema, ila mtume yule aliwatahadharisha umma wake na Dajjal. Kila mtume, Nabii Nuh aliwatahadharisha umma wake na Dajjal, Nabii Idrisi aliwatahadharisha. Basi ushuke mpaka kwa Nabii Ibrahim, uje mpaka kwa mitume wetu wa karibu kina Nabii Musa, Nabii Isa. Bwana Mtume asema hakuna mtume aliyetumilizwa ila mtume yule aliwaambia watu wake, tahadharini kukutana na Dajjal. Mtume akamwambia, mimi ndiye mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine baada yangu, na nyinyi ndiyo umma wa mwisho, hakuna umma mwingine. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, kwa namna yoyote, kwa kuwa mimi ndiye mtume wa mwisho na nyinyi ndiyo umma wa mwisho, Mtume asema hakuna budi Dajjal atatokea kwenu nyinyi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuambia masahaba, awaambia akitokea na mimi niko hai, kila Muislamu mimi ndiye nitakayemtetea. Lakini akitokea baada ya kuwa mimi nimekufa, Mtume asema fakullun hajiju nafsi, kila mmoja atajitetea mwenyewe. Mtume akasema mwanzo wake hatokei Afrika wala hatotokea uzunguni. Mtume asema mwanzo wa Dajjal ni sehemu kati ya Sham na Iraq. Hapa katikati pana kijiji kati ya Sham. Sham kwa leo ni Syria. Mtume asema kati ya Syria na Iraqi hapa katikati kuna mji ambao Dajjal ndipo atakapoanzia. Uharibifu wake wote atauanzia hapa. Mtume asema atafanya uharibifu kila mahali katika maeneo yale. Mtume alayhi salatu wassalam akasema jambo la kwanza atakaloanza nalo wakati wa kuzungumza na watu, Dajjal atawaambia watu ana nabiyun, mimi ni mtume. Mtume akaambia maswahaba, wala nabiyya ba'di, na mujue baada ya kufa mimi hakuna mtume mwingine atakayekuja. Watu wakianza kumwamini, kwa sababu atakuwa na miujiza, Watu wakianza kumwamini atatoka katika utumi. Mtume asema ataingia katika ungu, atawaambia watu mimi ndiye Mungu wenu. Wakati Mtume Muhammad yasema hatutomuona Mwenyezi Mungu mpaka tufe. Hilo ni la kwanza. La pili, Mtume akasema Dajjali ni chongo na Mola wetu Jalla Jalaluhu si chongo. Na waumini wote watajua kwamba huyu ni Dajjal, watajua kwamba huyu ni mrongo. Watamjua namna gani? Mtume asema watamjua kwa sababu katikati ya macho yake, hapa katikati, Mtume asema kumeandikwa kafirun, kumeandikwa neno kafir. Na katika vitabu vingine Mtume amesema kumeandikwa kadhibun, ni mrongo. Mtume asema maneno yale kafir au kadhib, kila mtu ambaye ni mu'min akimwangalia katika sura atajua, atayasoma yale maneno. Sasa hivi amekwenda madarasa, hakwenda madarasa, yuwajua kusoma, hajui kusoma, lakini akimwangalia katika uso atayaona yale maandishi yamejiandika kwa bwana kama huyu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa awaeleza masahaba fitna ya Dajjal. Mtume akawaambia miongoni mwa fitna atakayokuwa nayo ni kuwa Dajjali aendapo kuliani kuna pepo yake na kushotoni kuna moto. Pepo kabisa, na majumba utakuwa wayaona na wanawake wayaona. Na upande mwingine Mtume asema yuwatembea na moto, moto bimaana ya moto, na mijoka ndani waiona, na marungu ndani wayaona. Mtume asema ndio fitna yake kubwa. Lakini Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, pepo yake mtakayoiona kuwa ni pepo ndio moto huo, ukiingia wenda kuungua. Na ule moto wake mtakaouona kuwa ni moto, Mtume asema hiyo ndio ni pepo, ukiingia hakuna kuungua, hakuna kuteketea. Hii ni miongoni mwa fitna yake. Na ndio hapa Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, yoyote katika nyinyi atakayepambana naye, ukisha kupambana naye na ukajua huyu ni Dajjal, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema soma zile aya 10 za mwanzo wa Suratul Kahf. Kisoma zile aya 10, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema hataka kutia motoni, ule moto utakuwa ni bardan wa salaman, itakuwa ni baridi na ni amani, hautokudhuru moto kama ule. Miongoni mwa fitna kama anavyozungumza Mtume Muhammad ni kuwa atamfuata mtu Dajjal, atamfanyia dawa, mimi ni Mungu niamini. Yule bwana akikataa kumwamini atamuuliza, nikimfufua babako na mamako si washakufa? Je, nikamfufua babako mama ukawaona mama wazungumza na wewe, utakubali kuwa mimi ni Mungu? Wa alihi wasallam mawili, ile kaburi babako na mamako wamezikwa. Akifika katika lile kaburi, Mtume asema fayatamathalu lahu shaytanani, kutasimama mashetani wawili, shetani la kiume na shetani la kike. Wale mashetani watakwambia mwanangu huyu ni Mungu kweli, basi muamini. Ndio fitna. Wale mashetani watakaotoka kwenye makaburi, watakaosimama, yule mume atatoka kwa sura ya babako, mke atatoka kwa sura ya mamako. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalamu asema wao ndio watakaokulingania, wakwambie kijana wetu muamini, huyu ni Mungu kweli. Miongoni mwa fitna ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameielezea kuhusu huyu bwana, Mwenyezi Mungu atampa ile nguvu, atamchukua mtu ambaye hataki kumwamini na msumeno amgawanye nusu mbili, mpaka mtu aanguke kabisa, nusu moja iko upande huu na nusu moja iko upande mwingine. Huyu ni mu'min. Kisha waambie wale watu wake, mwangalie huyu, nitamfufua. Kisha akifufuka atadai eti ana Mungu mwingine zaidi yangu mimi. Na watu watamuona kweli yule bwana ghafla amesimama mzima. Atamuuliza yule bwana, Mungu wako nani? Yule atamwambia Mungu wangu ni Allah, na wewe ni Dajjal, wewe ni mrongo, na mimi najua kwamba hata ukaniua mara 100 na kunieregesha mara 100, wewe najua kwamba ni Dajjal, ni mrongo. Sasa wale wajinga wao wataamini moja kwa moja kwa sababu ya yale mambo ambayo watayaona kwa mtu kama huyu. Miongoni mwa fitna ambayo Mtume Muhammad ameieleza kuhusu Dajjal ni kuwa atakipitia kijiji akifanyie dawa. Kijiji kikimkataa, ataiamirisha ile mimea, ataamrisha yale mazao, ikiwa watu wamelima, ataamrisha mazao yakauke na yatakauka yote. Atakipitia kijiji chengine kikimwamini, ataamrisha makulima mazao yamee kwa haraka na yatamea, watu wataanza kuvuna. Sasa yote haya Mtume Muhammad yasema wale ambao itakuwa hawana basira na dini yao ndio watakaokuwa ni wafuasi wa Al-Masihu Dajjal. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemueleza kwa mambo mengi, lakini kwa ufupi Mtume asema, na fitna zake ni nyingi, lakini Mtume asema hakuna sehemu yoyote katika ardhi ila Al-Masihu Dajjal atafika. Ustadhi, hata Bamburi? Naam, hata Bamburi, kwa sababu ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kila mahali atakapofika yeye ndiye atakayeshinda, na mahali endapo ana wafuasi mamilioni nyuma yake wamfuata. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sehemu ambayo hatoweza kufika ni sehemu mbili tu, Makka na Madina. Basi atakwenda kwanza Makka, atasimama nje ya Makka, yatafuta nafasi ya kuingia. Mwenyezi Mungu atateremsha malaika watamfukuza. Kisha ile Makka, Mtume asema itatetemeka mara tatu. Wanafiki wafuasi wake wote watatoka wenyewe wamfuate kule kule aliko. Kisha Mtume akasema baada ya hapo atakwenda Madina, yataka kuingia Madina. Akifika nje ya Madina, kabla hajaingia, malaika watashuka, watamtoa mbio na panga. Madina itatetemeka mara tatu. Wanafiki na wafuasi wake wote walioko Madina watatoka wamfuate kule kule aliko. Kwa hivyo miji miwili hii peke yake ndio hatoingia, lakini Mtume Muhammad yasema sallallahu alaihi wasallam dunia nzima ataingia, kila mahali atakanyaga. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na shari yake inshallah. Sasa kipindi hichi, maashara almuslimin, kipindi cha kuwa ameshika ardhi, ametawali, yuwafanya atakavyo. Kipindi hichi Waislamu watakuwa wako wapi? Atawaua wote? La. Waislamu wote watakimbilia Baitul Maqdis. Na Baitul Maqdis ni yetu. Baitul Maqdis ni yetu, na insha Allah itakuwa yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza maneno haya. Kwa hivyo hata ikatawaliwa leo, hata watu wakaweka ubalozi, hata, lakini sisi tuamini kwamba Mtume Muhammad la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na ikiwa Mtume ametwambia Kwamba kiyama hakitosimama mpaka Qudsi itakuwa ni yetu na Mayahudi tutawatoa ndani ya Qudsi, insha Allah litafanyika hilo. Na ikiwa hayo hayakufanyika wakati sisi tuko hai, Mwenyezi Mungu atajalia yatafanyika, na watakaosimama insha Allah ni watoto wetu na wajukuu wetu insha Allah. Kipindi hichi Mtume asema Waislamu wote watakuwa wamekimbilia Baitul Maqdis, wamejifungia, wamejificha, wamekimbia fitna ya Dajjal inayoendelea huku nje. Kipindi hichi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ndicho kipindi atakachoshuka Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wassalam. Kushuka kwa Nabii Isa, kwanza atashuka Baitul Maqdis, pale ambapo Waislamu wako. Atashuka wakati wa alfajiri, watu waswali alfajiri, na atashuka, imamu atamuona, atashuka mbele ya imamu, imamu atamuona kabisa Nabii Isa huyu ameshuka. Imamu atajaribu kurudi nyuma, ampishe Nabii Isa aswalishe. Nabii Isa atamwambia la, endelea, laka kad uqimat, hii swala imesimamishwa kwa ajili yako. Yule bwana aendelee kuswalisha. Nabii Isa na yeye asimame nyuma ya imamu aswali kama mtu wa kawaida. Manake wanazuoni wasema hatoshuka kwamba ni mtume amekuja na sheria, atashuka ni mtumi lakini katika wafuasi wa Mtume Muhammad. Kwa hivyo atayafanya yale yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo. Imamu ataswalisha. Baada ya kuswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mlango atawaambia ufungueni huu mlango. Mlango ukifunguliwa ataonekana Dajjal. Na Dajjali tusisahau kusema wafuasi wake wengi watakuwa ni katika Mayahudi. Wengine watakuweko, lakini wengi wa wafuasi wake ni katika Mayahudi. Mlango ukifunguliwa, Mtume Muhammad yasema aonekani Dajjal na Mayahudi wake, na wote wameshika panga, wamekwenda Baitul Maqdis, wataka kuwamaliza Waislamu pale mahali walipo. Ukifunguliwa mlango, Dajjali akimuona Nabii Isa, ndipo Dajjali atakapoanza kukimbia, kwa sababu yeye mwenyewe ajua kuwa anayeweza kummaliza yeye Nabii Isa tu. Nabii Isa alayhi salatu wassalam atamwambia kwamba hakuna namna ya wewe kuokoka, na atamfuata mpaka atamuua. Kipindi hichi Mtume Muhammad yasema baada ya kuuliwa Dajjal, Mayahudi watakuwa hawana kiongozi. Kwa hivyo ndicho kipindi ambacho Waislamu watawaua Mayahudi wote. Mtume yasema sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, hata wakijificha kwenye nyumba kuta zitakuwa zikizungumza. Yani Yahudi amejificha nyuma ya ukuta, wewe Muislamu ukipita ukuta huu utazungumza, utakuita ya Muslim, taal, njoo njoo Muislamu, hapa nyuma kuna Yahudi, utakwenda ukamuue. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema hakuna mti wowote watakaojificha ila mti ule utazungumza kumwambia Muislamu kuna Yahudi amejificha, njoo jiue, njoo muue. Mtume asema isipokuwa mti mmoja tu, vaitwa al-Ghirqada. Huu ni mti, Mtume asema ni kama miti yao, ni mti wa Kiyahudi. Manake hata Yahudi akijificha hautozungumza, utanyamaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akatueleza yale mambo ambayo Nabii Isa atayafanya baada ya kuwa na utulivu. Miongoni mwa atakayoyafanya, ataivunja misalaba, atawaua nguruwe, itakuwa hakuna kodi, sadaka ataiacha sadaka, manake watu itakuwa waendelea kutoa sadaka, lakini mambo ya kodi yatakuwa yameondoka, chuki ndani ya moyo zitaondoka. Hakuna mtu ambaye amemfungia mdomo mwenzake au mtu ambaye hapendani na mwenzake, watu watakuwa wapendana. Ardhi, Mtume asema kipindi hicho itakuwa na amani. Wanyama wakali kipindi hicho watakuwa hawadhuru tena watu, kiasi cha kwamba Mtume Muhammad yasema sallallahu alaihi wasallam, mtoto mdogo Aweza kuutia mkono wake katika mdomo wa simba na simba asimuume kijana kama yule. Mtoto aweza akautia mkono wake katika mdomo wa nyoka na nyoka asimuume kijana kama yule. Bali Mtume akalisema kubwa zaidi, akasema mtoto mdogo aweza akamdhuru simba. Mtoto mdogo yuamdhuru simba, lakini simba hawezi kumdhuru mtoto mdogo. Haya ni maisha ambayo watu watayaishi baada ya Nabii Isa alayhi salam kummaliza Dajjal na kuwamaliza Mayahudi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kipindi hichi makulima yatabariki. Zamani ukisoma katika vitabu wakati wa Nabii Adam makulima alibariki sana. Kwanza wakati wa Nabii Adam miti yote ilikuwa mitamu, hakuna tunda ambalo liko uchungu. Na tunda moja, kwa mfano tuchukue mfano wa chungwa moja, Mtume asema lilikuwa ni kubwa. Ukisoma katika historia, laweza likaliwa na kabila nzima. Laweza tunda moja, chungwa moja likaliwa na watu 10 na kila mmoja akaondoka ameshiba. Wacha ama chungwa yetu mpaka ufanye uchoyo ndiyo kidogo usikie nkula kitu. Kisha maisha yakabadilika, yakawa matunda ya madogo madogo, ya madogo mpaka zama zetu hizi za maasia yamefika hapa yalipofika. Mtume asema kipindi cha Nabii Isa matunda yatarudi zama za Nabii Adam. Itakuwa mtu akenda akinunua embe moja latosha kuliwa na watu 20 embe moja, na watu watakula na kila mmoja atamaliza ile hamumu yake ya kula lile embe. Kwa hivyo ni kipindi ambacho watu wataishi katika maisha ya raha sana, maisha yenye amani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kipindi hichi watu itakuwa ni la ilaha illa Allah, watu ni kusema Allahu Akbar, watu ni kusema alhamdulillah. Sasa kipindi hichi ndugu zangu Waislamu, watu waishi kwa raha namna hii, ndicho kipindi watakachotokea Yaajuj na Maajuj. Na hii insha Allah itakuwa ni mazungumzo yetu ya kesho. Tufike pale mahali ambapo kwamba tumepakusudia, ndiyo tuweze kujua mwanadamu ni kipindi gani parapanda itaviviwa ndiyo mwanadamu atoke ndani ya kaburi. Kipindi chote hichi haya yafanyika, waliokufa wako chini ya ardhi, yaliyoko juu ya ardhi ni haya. Sasa kuna mahali tukifika ndiyo tutajua ya kwamba kumbe mwanadamu katika ardhi ataketi kipindi, ikifika kipindi fulani ndiyo ile an-nafkhatul ula, ile parapanda ya kwanza ya viviwa na mwanadamu yuwatoka katika kaburi lake. Sasa mazungumzo yaliyoko hapo ni mazungumzo ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu na kuhesabiwa, in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.